Mchezo umetamatika, mmepata sare. Kwanza pole kwa mchezo, lakini pia hongera kwa kuvuna alama moja.
Kwanza kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, wachezaji wametoka salama na hicho ndo kikubwa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata pointi moja, Mungu ni mwema, tunashukuru pia. Lakini mchezo ulikuwa mzuri sana kwa sababu mchezo ulikuwa na maamuzi makubwa ya upande mmoja kwangu mimi kama shabiki, kwa jicho la kishabiki, nilichogundua leo ni kwamba nimeona Kayoko alikuwa amebezi upande mmoja kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tuna nafasi hata ya kupata penati leo, lakini kocha Kaminya, lakini ukiangalia pia kulikuwa na faulo nyingi walikuwa wanafanya Azam na I mean, kuna faulo nyingi ambazo ni za kawaida sana, refa anaamua kuwa faulo, yani I mean hazikuwa faulo, lakini yeye anaamua kuwa faulo for real. Azam anapoteza muda kwa kiasi kikubwa, lakini refa anapeta tu. Refa mwenyewe anaenda anafanya kana mwenyewe anapoteza muda pia, muda uende. Of course kwa kiasi kikubwa nafikiri kila mtu aliyeangalia mpira leo, hata awe nyumbani, atasema ukweli kwamba leo Kayoko hakuwa fair kabisa. Lakini kikubwa ndio mechi ya leo imeisha na tumepata pointi moja. Tunaangalia nini ambacho kinakuja kwenye mechi dhidi ya Geita.
Mwishoni kabisa mnamlaumu Kayoko, ina maana hamkuweka ubora wa Azam kwenye mizania ile ambayo nyinyi kila siku mkikutana na Azam huwa anawapa game time ile?
Of course sio kila siku, ni msimu uliopita, msimu huu. Ni kitu kimoja tu nataka nikwambie kwamba mimi sijasema na wadharau Azam. Azam ni timu nzuri, si ndio? Na ni timu ambayo kwa msimu huu wamefanya usajili. Hicho mimi nakiamini kwa asilimia kubwa. Lakini maamuzi ya refa yawe fair. Hicho ndio kikubwa. Sio kwamba eti ni mwadharau Azam. Mimi nimezungumzia maamuzi ya refa ya sio fair kwa kiasi kikubwa. Ule upotezaji wa muda, nafasi ya penalti tuliopata, na kama angetoa fair manake Simba saizi tungekuwa tumetoka na pointi zetu tatu. Kwa hiyo Azam anaweza kuwa wazuri, lakini kwa kiasi kikubwa pia refa kawabeba kwa kiasi kikubwa sana, tena sana sana. Kayoko amewabeba.
Kwa kipindi cha kwanza safu ya ushambuliaji ilikuwa bado haina utulivu, lakini walivyoingia Jobe na alipotoka Fred, naona kama mipira ikawa inatulia kule mbele. Mlikuwa mmemisi sehemu gani ukiachilia mbali eneo la katikati?
Leo kwanza kuanzia eneo la katikati hapakuwa vizuri, sio eneo la mbele. Mpira katikati kama utulii, manake mbele hawezi wakafanya vizuri. Katikati leo alikuwa hapajatulia kipindi cha kwanza, na beki pia ilikuwa inakatika. Ndio maana kama umeona kipindi cha pili mwalimu amefanya sabu, amemtoa Israel Mwenda, akamtoa na kazi. Umeona wameingia watu wengine na wamebadilisha mchezo, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kule nyuma kukaa vizuri. Na kipindi cha pili tumeudominate mpira vizuri sana. Na makosa yaliyokuwa yanaonekana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili at least yalikuwa yako vizuri. Na ndio maana hata ukiona Azam kwa kiasi kikubwa tuliwapelekea moto sana. Ndio maana hadi Kayoko akawa anatetemeka, sasa anaona itakuwaje hapa, mbona kama nani mambo fulani hayaendi sawa. Kwa hiyo hivyo na kocha ameona marekebisho na amefanya marekebisho. Na kikubwa ni kwamba usisahau Azam mzunguko huu wa pili hawajacheza mechi hata moja. Wao walikuwa wanafanya maandalizi ya kujiandaa na mechi moja tu ya Simba. Sisi tumetoka Kigoma, timu imesafiri imeenda Tabora, imetoka Tabora imekuja Mwanza, na wachezaji wanachoka, wale pia ni binadamu kwa kiasi chao. Kwa hiyo pia ndio maana umeona wamecheza kipindi cha kwanza mabeki wale sio vizuri, lakini kocha amefanya sabu na tumefanya vizuri. Na hiyo ndio maana kuwa na kikosi kipana.
Mpo na kampeni ya kufagia fagia katika kanda ya Ziwa.
Yes.
Alama tatu mmeziacha hapa uwanja, alama mbili mmeziacha uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Azam. Mchezo unaofuata dhidi ya Geita Gold. Tunaenda kwa staili gani kwa Simba hii tulioiona leo na dhidi ya Geita Gold? Unafikiri mchezo unatamani uwe wa design gani kutokana na kikosi kilichoanza leo na mabadiliko yaliyofanyika?
Kikosi ni hiki hiki na Simba ndo hii hii, na lazima kocha afanye rotation ya wachezaji kutokana na mechi zilivyokuwa karibu. Tumecheza ndani ya wiki moja tunacheza karibia mechi tatu. Kwa hiyo uone kwamba muda ulivyo mfupi. Kwa hiyo wachezaji watakuwa ni hawa hawa, na approach ya game ya Azam tofauti na approach ya game ya Geita. Game ya Geita tutakutana nao na tunaweza kuwafunga kwa sababu hatuwezi kupoteza tena pointi zingine mbili, na tunaamini kwamba siku hiyo refa atakuwa at least yuko fair, sio kama huyu wa leo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunaamini, lakini Geita wasije kwa matokeo ya leo, wasije kwa hii Simba walioiona leo. Simba ya mechi ya tarehe 12 itabadilika, sio Simba hii. Na kikubwa sisi tunataka ubingwa wa Tanzania, na tunataka kuwa mabingwa wa Tanzania, na kama unataka kuwa bingwa nchini Hii lazima ushinde mechi zako, na sisi tunachoamini kwamba tutashinda mechi zetu na game ijayo tutashinda na tutakuwa mabingwa.
Okay. Bwana, mtani wako anakuzidi alama 3 sasa, alama 4 sasa hivi. Una salamu gani za kumtumia Geita?
Geita nimwambie tu kwamba leo tumeguswa na hatutataka tena kupoteza pointi dhidi yao. Kikubwa ni kwamba tutakutana hapa na tayari sisi uwanja tushatangulia, tushaujua uko vipi. Tutakutana na hapa na kwa kweli kwa Geita watatusamee.
Bwana, shukrani.
Watatusamee, zile za Tabora zinakuja hapa.